Mtazamaji wa Stein TV, leo tumepata bahati bana ya kutembelewa na msanii mkubwa hapa Bukoba Manispaa. Huyu si mwingine ni Kashoke TZ. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia industry ya muziki hapa Bukoba na kwenye magrupu yetu huko, mnamfahamu vizuri. Kashoke ni mtu ambaye amekuwa akifanya vizuri kabisa kwenye industry ya Bongo Fleva na amepita katika majukwaa makubwa makubwa ya burudani ambao wadau wengi wa muziki tunayafahamu. Lakini pia kwa wale wadau wa mpira wa miguu ama football, mnamfahamu vizuri. Jina Kashoke sio jina geni, ni jina maarufu sana. Sisi ambao tumepiga piga ndondo tunamfahamu vizuri. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana vipaji vingi. Bana Kashoke, karibu sana mzee.
Shukrani sana, shukrani sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo ni poa sana yani.
Sasa hivi tukutafutie kwenye mziki ama kwenye soka?
Kwenye mziki lakini kwenye soka mara moja moja.
Ama soka ndo kwa heri, yani unasema sasa hivi nibaki kucheza tu ya kutafuta hamu ya ugali.
Yeah, iko hivyo, iko hivyo. Yeah.
Sasa hivi focus kubwa iko kwenye mziki.
Yep.
Industry ya muziki kwa Bukoba sasa hivi unaionaje?
Industry naona iko vizuri imekuwa, lakini wasanii naona kama wamekuwa kama wachache hivi. Yani siwaoni, lakini imekuwa kama walikuwa wanataka give up, warudi kwa sababu naona kuna support ipo, media zimeongezeka. Kama unavyoona Stein hapa tupo nao, tunawakilisha. Tulikuwa tuna media kama hii ya online na tuna radio kibao zipo, nadhani unaonyesha zisikia. Kwa hiyo waje warudi, wapambane, wasiogope, na uzuri media zetu zinatusupport. Kwa hiyo wasikate tamaa.
Ujio wa media kama hizi na kuongezeka kwa media na soko la muziki hapa Bukoba, wewe kama msanii ambao umekaa kwenye game kwa muda kiasi hivi, wewe unaichukua hii fursa unaichukuliaje?
Hii fursa kwetu ni kubwa kwa sababu gani? Wasanii wenzetu walioko mbele kama unavyoona Dar es Salaam, media kama hizi zipo nyingi, kwa hiyo zinapokuwa nyingi zinawapush wasanii. Kwa kama sisi Bukoba, kama tukipata media kama hizi zinavyokuja, kwa hiyo zitatupush. Itatupush, sio mpaka eti sijui upeleke nyimbo sijui Channel 5 sijui wapi. Hata media kama hizi hapa sisi tunaona ni sawa kwa sababu ndio zina support sana.
Kuna ile tendency ya wasanii wa mikoani yani anapotafuta kutoka yeye anaamua kuzamia da, yani unajua wanasema da ndo kila kitu. Kwa hiyo wewe unataka kutuaminisha kwamba sasa hivi kwa wasanii ambao wanafanya kazi hapa Bukoba, hayo mawazo ya kutoka Bukoba kwenda da wayaondoe kabisa, kwamba inawezekana kwa media zilizoko Bukoba zikapush kufikia kiwango kile ambacho unakifikiria?
Yeah, media zikipush tunaweza tukafika kwa sababu kama hii media tunaona kuna wasanii wakubwa ambao wamesha subscribe na wana view na watu wengi hii media. Kwa hiyo tukiwa na media kama 3, 4, 5 kama hizi za support, mfano kama Mwanza. Mwanza ni jiji lakini ni sehemu ambayo ilikuwa haina nguvu sana kwamba labda wafikirie kwamba tuende Mwanza tutoke kimuziki. Lakini walianzisha project yao, mbona wakashangaa wametoka kina Young Killer, wametoka wakina Baraka the Prince, wametokea Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tunaweza tukawa na project kama ile labda Bukoba kwanza.
Yeah.
Sasa Bukoba kwanza media kama hizi zinaandaa matamasha, tunaandaa mashindano, kwenye yale matamasha tutapata wadhamini, labda msanii atakayeonekana ni bora zaidi mchukue labda akafanye ngoma labda na producer mkubwa, hivyo zinaenda. Kwa hiyo inawezekana.
Ukimsikiliza Kashoke yule wa Subira, ngoma ya kwanza kabisa, na ngoma sasa hivi nimefuatilia Kitana, unaona kuna tofauti gani?
Yeah.
Yani Kashoke wa Subira na Kashoke wa Kitana?
Unajua mimi na fan base wengi, lakini sasa kuna mmoja anapenda ninavyofanya Subira R&B, kuna mwingine anapenda Baibuda. Kwa hiyo na mtu sasa atakwambia, bwana ile Subira ndio kali kuzidi labda hapa alipofikia, au hapa alipofikia bwana, hapa naona umeimprove. Kwa hiyo lazima upokee changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo kimsingi mimi nafanya muziki tofauti tofauti. Nikitaka R&B nitafanya, ma fan base wangu watapata hizo. Nitafanya Baibuda, wale ambao wanapenda Baibuda watapata, kwa sababu Baibuda nimefanya Kitanda naona imeenda viral. Watu wana support, imekuwa kubwa, imekaa kwenye media kubwa, nimechukua namba 1 kwenye media kubwa za hapa pia. Kwa hiyo mtu anakuambia Subira ndio bora, mwingine anakuambia bwana hii Kitanda ndio bora, kwa hiyo unatakiwa uende na hali situations.
Kuna wasanii ambao wamekuwa kwenye game kwa muda mrefu hapa Bukoba, lakini hata nje ya Bukoba, lakini kwa kadiri game inavyoenda tunaona kama wanabaki nyuma, yani so unajua generation mpya inaingia. Lakini Kashoke wewe, tangu nimekufahamu mimi na tangu umeanza umeendelea kubaki kwenye peak.
Yeah.
Siri ni nini yani ambayo inafanya watu wengine wanabaki nyuma lakini wengine wanakwenda na game kadiri inavyokwenda?
Na hapo sasa kwamba labda support yangu sio kubwa sana, ni support kidogo, lakini watu wangeamua kwamba kabisa kusupport kwa Kashoke.
Yeah.
Mimi sasa hivi nilikuwa nashindana na Rayvanny, kina Mbosso, kwa sababu napita hizo njia, kina Harmonize, mimi nafanya kama Harmonize pia, sema ni kwa sababu ya support. Kwa hiyo ni kitu kwa sababu mimi nimeconcentrate na muziki na naendana na soko la muziki lilivyo. Unajua muziki huwa una change.
Yeah.
Muziki ukichange inabidi na wewe uende huko huko.
Una switch, yeah.
Sasa unakuta labda wale waliridhika, labda wameridhika, labda wameona tutapoishia ni hapa hapa.
Yeah.
Unajua kuna asilimia kubwa wengi wanafanya muziki wa hapa asili.
Asili, yeah.
Unakuta sasa asili ni kuja kuifikisha sehemu, lazima uwe na vitu vingine vya tofauti.
Ubunifu.
Mfano kama unavyoona mapiano, mtu anaweza kaimba mapiano sile watu wa South Africa, wengine hatuelewi wanaongea nini, lakini kuna kitu fulani ambacho unaweza kufanya ukacheza, ukaenjoy, yani kuna vitu fulani vya ubunifu ukacheza. Kwa hiyo pia na watu wa hapa nyumbani wangeweza kufanya kitu kama hicho. Sijazuia kwamba wasiimbe kiai, hapana. Waimbe kiai lakini wawe na vitu ambavyo ni vitakuwa vina alafu wa focus mbele, wasifocus kwamba tuimbe watu hapa hapa nyumbani.
Ladha kidogo tofauti. Hapa hapa.
Wakifocus kwenda mbele wataweza kwa sababu uwezo wanao. Yeah.
Safari tumekuwa tukisikia stori za wasanii wengi ambao leo tunawafahamu ni wasanii wakubwa, wamekuwa na stori ambazo tunaweza tukasema ni inspiration, kwamba mtu anakwambia nilianzia sehemu ngumu si na nini, lakini leo amekuwa someone big. Wewe njia zako mpaka hapa umefika hapa ulipo Kashoke tunayekufahamu hapa Bukoba na kwa jina ambao unao hapa kanda ya Ziwa, umepitia njia zipi ngumu ambazo zimekufanya pengine zimekukomaza na kukufanya uwe Kashoke huyu wa leo?
Ya, ni kweli, njia nimepitia ngumu sana kwa sababu unajua kuna management hizi zina siri kubwa. Ni kwamba mimi nimewahi kukaa studio like miezi 6 nalala chini.
Unaishi studio?
Nalala chini. Yaani ni maisha yangu ni studio pale.
Oh.
Nalala chini. Nabadilisha mavazi ni pale pale, nimeoga, nimerudi nimebadilisha pale pale hivyo. Naamka na record nalala hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nime experience, lakini pia ni mitihani mingi ambayo nimepitia kwa sababu nilikuwa home studio, nimewahi kuosha, naosha vyombo, nilikuwa naosha vyombo. Yaani msanii unaosha vyombo ili kidogo muziki wako uende.
Oh, ili uende.
Usipoosha vyombo bosi ananuna.
Oh.
Sasa hapo inakuwa nani, alea mtoto, nimelea mtoto mimi, nimekaa na mtoto na bidi ni record, si wangu, ni mtoto wa bosi huyu.
Na sio wa kwako. Oh.
Inabidi nibebe mtoto yule, nikishabeba yule mtoto, angalau hata nimbembeleze apumzike, akipumzika ni rekodi.
Do.
Ehe, na nikikataa kubeba yule mtoto maana mimi siku hata kula uli. Nimewahi kushindishwa njaa, nimeshindishwa njaa, nilikuwa nakufa.
Do.
Like yani no, labda kuna siku nyingine unapewa labda mlo mmoja. Yani ni zote ni challenge, wanaangalia je huyu ana uvumilivu kiasi gani. Kwa hiyo ni wewe jinsi ambavyo utavumilia. Kwa hiyo nimeenda nao, nimevumilia, sitoki pale nikasema labda alinifanyia hiki. Hivyo vitu ni vitu vya kawaida tu tunapitia wanadamu.
Yeah.
Kwa hiyo nilipata challenge kama hizo. Kwa hiyo mimi popote naishi. Yani popote naishi.
Wasanii wengi wana changamoto ya kukosa shows. Yani unajua kibongobongo tuseme tu ukweli, yani shows ndo zinawalipa wasanii. Maanake ukikosa shows na mapato kidogo yanakuwa ni finyu. Shows vipi wewe unapata?
Mi shows napata, yani napigiwa simu. Napigiwa simu kabisa yani. Shows napata.
Hapa hapa mjini na nje labda au?
Mjini hapa na nje sometimes, lakini nje sio sana, ila mjini hapa napata sana kwa sababu unajua bado unajua kama kulikuwa tunazungumzia kuhusu media hizi. Kwa hiyo kama zikizidi kuwepo, mimi nahisi hata nje na mkoa lazima tutasogea.
Yeah. Unatoka kwenda.
Yeah, tutaenda. Kikubwa ni kufanya vitu vizuri.
Yeah. Good times ambazo labda umekutana nazo. Unajua kwenye game bana kuna high times na low times. Sasa umezungumzia low times, zile nyakati ngumu zile. Sasa nyakati nzuri ambazo unakutana nazo kwenye game ambazo unasema natamani ziendelee kuwepo ili niweze kufika daraja la juu kabisa.
Unajua kwanza hapa Kagera mimi ni msanii wa kwanza kufika bungeni.
Oya.
Yeah, nilipelekwa na Mheshimiwa Byabato ambaye ni mbunge wetu hapa na naibu waziri wa East Africa Mashariki. Kwa hiyo mimi ni jambo ambalo huwa na enjoy. Yaani ni mtu ambaye tunapiga story, nikimwambia nakuja Dodoma ananiambia lini, naenda bungeni nimeingia kama nani.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kwanza lilinipa ukubwa.
Okay.
Yeah, jambo lilinipa ukubwa na bado pia niko na project naye mheshimiwa.
Ah, okay.
Nilishanipeleka Dar es Salaam nikamkutanisha na Mwana FA. Mwana FA tunapiga story hivi, naibu waziri wa michezo.
Yeah. Oh yeah. Okay.
Nikafanya kazi kwa Yogo Beats. Ni project na ikatoka budget. Kwa hiyo mbunge alikuwa kwa sababu bado ana vitu vinamkaba kaba kidogo, akaniambia tumalize hili swala afu mwisho wa siku mdogo wangu tutaenda kufanya ile kazi. Kwa hiyo anytime kama Mwenyezi Mungu atajalia, kwa sababu sisi tumeombiwa subra.
Yeah.
Mimi niko na mheshimiwa mbunge ndo ananisupport.
Na tuko vizuri. Kwa hiyo anytime mtashangaa tu vitu vinaenda. Na by the way, wanaona watu wanajaribu kunitafutia tafutia visababu sababu hivi. Lakini mimi kunitoa kwa mheshimiwa mbunge mpaka uzungumze naye yeye na akubali yeye.
Ah, ni ngumu. Oh, yeah.
Lakini asipokubali yeye, basi mimi nitaendelea kukaa naye milele.
Watu wasije wakasema unataka kuanza kufanya mziki wa chama.
Hapana, unajua kama juzi Harmonize katoa album ya Mama Samia.
Album, yeah.
Haimaanishi kwamba hamna watu ambao labda wakina Mbowe kwamba wamkubali Harmonize.
Yeah.
Lakini kwa sababu ni kiongozi aliyopo na hata vitabu vinasema tuwaheshimu viongozi.
Yeah.
Sasa usipoheshimu viongozi wako hapa, hata Mungu usiyemuona unaweza kukosa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaendana na situation.
Yeah, nilitaka tu liweke sawa watu wasije wakasema bana Kashoke TZ siku hizi kijani bana.
Kijani kijani fresh tu. Unajua ndio sisi wenyewe.
Hiyo ni kwa sababu tu unajua ni sisi sanaa yetu tunakwenda kote kote na sisi tunacheza na matukio unajua eh?
Yeah. Na alafu mwisho wa siku mimi akinisaidia mtu, mi niko free kumlipa fadhila.
Oh, yeah.
Hata kama ni public bwana, mimi huyu amenisaidia maji, wewe ukiona kama mimi amenidhalilisha sawa. Kwa hiyo mimi mtu ambaye amenisupport kama vile lazima ni pia na mimi nimshukuru.
Tuzungumzie plan ambazo ziko sasa tu, unayo Kitana sasa hivi ambao ni audio.
Yeah.
Yeah, plan zikoje sasa hivi?
Na lakini ipo YouTube pia.
Oh.
Na plan nataka nifanye video 3 mfululizo.
Okay.
Na nishazungumza na director tayari. Na hiyo kitanda nina Dede ipo sasa hivi nimeachia. Yaani Dede ipo audio na yenyewe.
Okay.
Yeah, japo kitanda nimetangulia kuweka YouTube, Dede siweka YouTube kwa sababu kuna matatizo fulani yalitokea. Lakini kuna kitanda, kuna Dede. Baada ya Dede kuna nyingine tena inaitwa Kigoma. Kwa hiyo nitashoot video 3 mfululizo.
Okay.
Yeah.
Energy ya kuzipushi zote tatu zikaenda, unaitoa wapi mzee?
Unajua mimi na watu. Yaani mimi nikiposti jambo langu linaenda. Yaani kwa hiyo mimi nakuwa na uhakika ninachokifanya.
Kwamba zote tatu zitakwenda.
Yaani zitakwenda na zitasumbua kwa sababu kuna kitanda hii imeacha kitanda, kuna imekuja Dede.
Okay.
Hii Dede ni kubwa zaidi ya kitanda na kuna kuja Kigoma. Yaani mimi nazifuatanisha hivyo. Na ninachokifanya mimi nakiamini.
Unakiamini.
Ni ya
Kwa hiyo hakika ni kwamba ngoma zote zitaenda tu.
ngoma zote zitaenda.
Msanii labda ambao umepanga kufanya naye collab wa nje ya Bukoba hapa ambao sisi tumewazoea kwenye game.
Na katika listi ambayo nimepanga kufanya nao nimemchagua Mario na J Melody.
Okay.
Ni watu ambao na wish na mheshimiwa nishazungumza naye. Kwa hiyo jambo litakuwa clear.
Au sio?
Yeah.
Kwa mtu ambaye anataka akupate labda kwenye mitandao ya kijamii ndio kwanza anatazama hapa kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Mitandao ya kijamii yote natumia Kashoke_TZ. Yaani Kashoke_TZ.
Kwa maana ya YouTube, Instagram.
Facebook, alafu wewe ni check tu mimi niko yeah, niko yani ni kawaida yani.
Au sio? Hivi we ukiacha sasa ile mziki labda na mpira, tunakufahamu kwenye mziki na mpira. Kitu gani kingine kitakuchukulia muda sana?
Napenda sana kuangalia, napenda sana nakuwa YouTube sana. YouTube kuangalia nyimbo za wasanii wametoka waimbaje.
Yeah.
Yaani muda mwingi utakuta mimi nipo YouTube.
Okay.
Na watch nyimbo, nasikiliza nyimbo mpya, na nijifunze, wasiniache.
Au sio?
Yeah.
Hivi samani hili nataka kujua sasa. Kuna mzee mmoja hivi alinilea, alikuwa anaitwa mzee Kashoke. Ihungo pale sekondari. Hivi ndo mzee wako?
Yeah. Yeah, mzee wangu huyo. Huyo ndo mzee wangu, ni mzee wa watu mpaka tumepewa barabara pale ukija nyumbani tumemtawa Kashoke.
Okay.
Kwa hiyo ni mzee ambaye ameishi na watu vizuri.
Una undugu na Shaffih Dauda?
Shaffih Dauda sina ndugu naye.
Au Dauda Kashoke au ni Kashoke mwingine?
Lakini atakuwa Dauda mwingine, lakini Dauda ananifahamu. Shafi mwenyewe alishawahi kuuliza huyu Dauda yupi mbona? Kwa sababu nilikuwa nacheza mpira. Kipindi chiko Pakakora naenda Kashoke Dauda Dauda hivyo. Kwa hiyo akawa anafuata huyu Dauda yupi? Na tuliwahi kuona alitaka kunipeleka Sweden Dauda, lakini bahati mbaya sasa mimi nikawa bado niko school na mzee akakataa.
Yeah. Huko hivi, yeah.
Kwa hiyo nilipata shavu kama tatu za kwenda Sweden, South Africa, na hiyo South Africa tena bado mzee alikataa.
Da.
Ya, kwa sababu bado dogo kwanza amalize kusoma.
Bana Kashoke, mimi nakushukuru sana. Tutaendelea kupata time tuzungumze kuhusiana na muziki. Mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu, kuna ufalme unaweza ukausimika hapa manispaa ya Bukoba.
Yeah, na that is my wish kwa sababu na mimi natamani siku moja mimi niwe kama unavyosikia Mbeya Boy kina Rayvanny, na mimi nataka na mimi niwakilishe mkoa wangu.
Oh yeah, yeah. Bukoba.
Ndio maana huwa namueleza sana mbunge na wish uniweke sehemu fulani ili niwasupport wasanii wenzangu.
Watu wa huku.
Yeah, na mimi siwafiche, mimi sina hii. Yaani kama nikiweza kutoboa kwa sababu mimi nimeandikia watu wengi hapa Bukoba muziki. Watu wana mahiti nimeandika ngoma, nimeandika mimi japo wao wanaambia bana usiseme mimi kwa manufaa yako. Ukiwish ni wewe ukalazimisha it's fine. Lakini nimeandika hits nyingi hapa Bukoba, hits unazozisikia mimi nimeshiriki, nimeandika.
Jipaishe.
Kwa hiyo kama naweza kufanya hivi kidogo nilichokipata, nikipata kikubwa tutashirikiana kwa ubora zaidi.
Yeah.
Yeah.
Shukran sana mwanangu.
Hiyo pamoja sana.
Hamna no.